Ahlan wa marhaba bikum mtazamaji mahali popote ulipo, ni siku nyingine tena. Kama ujuavyo, jina langu ni Salma binti Athmani. Bila kusahau, kama huja subscribe kwenye YouTube channel yangu, na kuomba na nakusihi uweze kufanya hivyo mara moja, ili uwe wa kwanza kabisa kupata video punde tu nitakapozi upload hapo. Siku ya leo nataka tuzungumze kuhusiana na taarifa ambayo imeweza kuchapishwa kwenye gazeti hili la People's Daily la siku hii ya leo. Na taarifa hii imeweza kuwekwa parawanja ni baada ya utafiti kuweza kufanyika na kubaini ya kwamba kuna magavana 10 ambao hawajafanya maendeleo yoyote tangu wachaguliwe, ikiwa sasa tunafahamu ya kwamba ni miaka 2 tangu wale kiapo kama magavana katika kaunti hizo zao husika ambazo walichaguliwa. Na kabla tuendelee, unahisi ya kwamba katika kaunti ulio gavana wako amefanya maendeleo tangu achaguliwe mwaka 2022? Unahisi ya kwamba pengine kuna maendeleo yoyote ambayo gavana ameweza kuyafanya? Juzi tulikuwa tunazungumza kuhusiana na ile taarifa ya Kawira Mwangaza akisema ya kwamba mwaka mzima hajamuona naibu wake. Kwa hivyo kwa tuna atiati na wasiwasi kuhusu manaibu gavana, lakini la kushangaza ni kwamba kuna magavana 10 katika wale magavana 47 kulingana na utafiti na uchunguzi ambao umeweza kufanyika ni kwamba hawajafanya maendeleo yoyote katika kaunti zao. Na kama haya majina ya gavana nitakayoyataja pengine unawajua, utuambie hivi huu utafiti ni wa kweli ama unahisi ya kwamba haya yanayozungumzwa kama magavana hawa ni miongoni mwa wale ambao hawajafanya maendeleo yoyote katika kaunti zao, ni kweli ama si kweli? 10 governors with zero development. 10 governors with zero development. Magavana 10 ambao hawajafanya maendeleo yoyote. Gavana wa kwanza ambaye ameweza kuchapishwa kwenye gazeti hili la Mwananchi, gazeti la People's Daily, ni Moses Badilisha. Unfortunately, jina lake ni Badilisha, lakini hajawahi badilisha jambo lolote tangu aweze kuchaguliwa kama gavana kaunti ya Nyandarua. Kwa hivyo Moses Badilisha ni gavana ambaye hajafanya maendeleo yoyote katika kaunti yake. Vile vile pia kuna Jonathan Bii. Jonathan Bii, gavana wa Uasin Gishu. Pia hajaweza kufanya maendeleo yoyote. Kuna Dhadho Godhana. Dhadho Godhana ni gavana wa Tana River. Pia hajafanya maendeleo yoyote. Gavana mwingine ni Simon Kachapin ambaye ni gavana wa West Pokot. Hakuna maendeleo West Pokot tangu achaguliwe. Kuna Wesley Rotich, Elgeyo Marakwet. Wesley Rotich, gavana wa Elgeyo Marakwet, hajafanya maendeleo yoyote. Kuna Issa Timamy, gavana wa Lamu County, hali kadhalika. Kuna Simba Arati, gavana wa Kisii. Hakuna maendeleo yoyote kule Kisii ambayo yameshuhudiwa tangu Simba Arati aweze kuchukua hatamu. Kuna Joseph Ole Lenku, pia hajaweza kufanya maendeleo yoyote pale kaunti ya Kajiado. Kuna Johnson Arthur Sakaja, gavana wa jiji la Nairobi, hajawahi kufanya maendeleo yoyote licha ya kwamba ni gavana wa city. Kuna Benjamin Cheboi, hajaweza pia kufanya maendeleo yoyote. Kwa hivyo hawa ndio wale magavana 10 ambao wamefanya zero development tangu wachaguliwe. Maoni yako ni gani kuhusiana na swala hili la magavana hawa ambao hawajafanya maendeleo yote, na nimewataja majina? Kuna Moses Badilisha, kuna Jonathan Bii, kuna Dhadho Godhana, Simon Kachapin, Wesley Rotich, Johnson Arthur Sakaja, Benjamin Cheboi, Joseph Ole Lenku, Simba Arati na Issa Timamy. Hao ni magavana ambao wamefanya zero development. The 10 governors with zero development. Unahisi ya kwamba ni kweli hawajafanya maendeleo? Kuna maendeleo pale Kisii? Wewe mkazi wa Kisii, zungumza nasi. Kuna maendeleo pale Elgeyo Marakwet? Pengine unahisi ya kwamba gavana wako ameonewa, ama unahisi ya kwamba yaliyosemwa ni kweli? Pale 047 tunazungumzia the capital city of this country ambao ni jiji la Nairobi. Gavana Johnson Arthur Sakaja, je, hajafanya maendeleo? Zungumza nami. Issa Timamy, watu wangu wa Lamu. Gavana Timamy hafanyi maendeleo? Kama unahisi kwamba anafanya lakini watu wamemuonea ama ni utafiti umeenda kombo, basi zungumza nasi moja kwa moja, mtazamaji wangu mpendwa. Toa maoni yako hapo chini ya hiyo video, kisha takuwa tunaweza kuzungumza. Na kama kuna gavana ambaye unahisi ya kwamba hajafanya maendeleo yoyote lakini hajawekwa katika these are 10 governors with zero development, kindly tuambie ni nani. Hadi siku nyingine, asante sana na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.